Tafadhali baba, tunakuomba kama kuna mtu yote ako kwa hiyo maandamano na hana harufu ya tear gas na kumwagiwa maji na kupigwa na mawe, Tafadhali asikue kwa hiyo bipartisan committee.
Ashindwe. Kabisa.
If the government wanaona ati wanataka kuenjoy Raila, Raila ndio atawaenjoy zaidi. Kama waliagree na Raila Amolo Odinga, wanataka kuweka amani kwa taifa, wacha waweke amani. Kimani Ichung'wah, Sylvanus Osoro, muangalie mdomo yenu. Kama Gachagua ametii, who are you?
Baba akisema right, sisi kama MDD tutafanya nini? Tutaenda right. Akisema left, sisi kama MDD tutasema nini?
Aya, asanteni sana kwa majina, naitwa Absalom Odhiambo Onyango, mimi ndio MCA wa Korogocho Ward. Ile kitu imesemekana hapa, imesemekana wazi. Sisi tumeweka mambo yetu kando venye baba amesema. Baba akisema ni left ni left, akisema ni right ni right. Lakini mimi nataka nipatiane onyo kwa watu wawili. Kuna mtu anaitwa Kimani Ichung'wah na Sylvanus Osoro. Kama mnataka maandamano irudi Nairobi, itarudi. Hii mambo ya kuenda kwa TV na kuanza kuongea ushenzi ati Raila sijui kupatana na Ruto, walipatana na Ruto, hiyo ni ujinga. Mnataka kurudisha nchi mali imetoka, tutarudi huko. Hiyo ujinga hatutakubali. Kama Raila alipatana na Ruto, walipatana. Au ndio unajua hiyo kimama mambo waliongea. Lakini kama majority leader anaanza kuongea ushenzi na upuzi, hiyo sisi hatutakubali. Na hiyo Sylvanus Osoro, tunataka tuwaambie kama ni nini mnataka hii, niambie DPP alisema atatoa kesi zote ambaye zimehusiana na Azimio. Mimi ndio first casualty ya kuumia kwa hii maneno. Mimi nimepatiana 24 hours, kesi yangu ikuwa imetolewa kotini, kwa sababu Raila na Ruto wamepatana na wakaongea sawa sawa. Kwa hivyo ile ujinga itaendelea, na mimi nataka niseme hivi, if the government wanaona ati wanataka kuenjoy Raila, Raila ndio atawaenjoy zaidi. Kama waliagree na Raila Amolo Odinga, wanataka kuweka amani kwa taifa, wacha waweke amani. Tusifike hapo mbele muanze kuenjoy baba, ndio itakuwa ujinga zaidi. Ya mwisho, Kimani Ichung'wah, Sylvanus Osoro, muangalie mdomo yenu. Kama Gachagua ametii, who are you? Leo Gachagua alikuwa anaongea, aliongea mambo mzuri, lakini majority leader na wewe whip yake wanaongea matope. Shame on you. Na mkijua tutawakujia kwa hiyo parliament. Na ya mwisho, wale watu ambaye wakina Raila watachagua, wasilete watu ambaye wakuwa kwa hii maneno, walete wale watu ambaye walikuwa kwa hii maneno, wale mabroka walikuwa wanakaa na bibi zao wakipapasana kwa nyumba, wazidi kukaa huko. Tunataka hii mazungumzo iwekwe kwa wale watu ambao walikuwa wanakuja maandamano na kupigania mwananchi wa chini. Ya mwisho zaidi, mimi nataka niombe Raila Amolo Odinga, ukienda kwa meza, tafadhali muongelee mambo ya wananchi. Unga lazima ishuke, mpende msipende, unga lazima ishuke, sukari ishuke, mafuta taa ishuke, stima ishuke, school fees ishuke. Hiyo ndio mambo sio nataka tusikie Kenya ikienda mbele. Asanteni sana.
Haya, MDD. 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 Ya mwisho watu wawili watakwambia maandamano bado iko on. Tuko tu water break, sawa? Baba alisema tufanye nini? Tufinye pause. Sasa ile kitu iko, tuko water break, tuko half time. Maandamano itakuwa kama watu wajelewana, na mimi nataka baba akienda pale kwa meza, kitu aseme ni server ifunguliwe, si ndio? Afungue nini?
Server.
Afungue nini? Hiyo ndio agenda 1, ikuwa agenda 2, ikuwa agenda 3. Asanteni sana.
MDD.
Nchi yetu.
MDD. Kuna vitu tunataka kusisitiza hapa Nairobi. Wakati wa maandamano kuna vijana walishikwa, na hata hapa Nairobi kuna mheshimiwa ambaye anaitwa Matach wa Korogocho ako na kesi kotini. Tunaomba rais saini wawili. Kuna rais wetu ule tunajua ambaye ni Raila Amolo Odinga, na kuna ule bado ako na kesi ya kura ambayo ilipotea. Tunasema hivi, tunaomba kesi ya huyu kijana itolewe. Na pia tunakumbusha hivi, hii mambo ya bipartisan ni mazungumzo. Naongeza hapo mali mheshimiwa alisema, tunajua wakati wa maandamano kuna wale watu hawakuwa kwa hiyo mambo, lakini ikifika kwa bipartisan sasa hao ndio watakuja wapangwe, Waanze kupanga watu.
Washindwe. Washindwe.
Tafadhali baba, tunakuomba kama kuna mtu yote ako kwa hiyo maandamano na hana harufu ya tear gas na kumwagiwa maji na kupigwa na mawe, Tafadhali asikue kwa hiyo bipartisan committee.
Ashindwe. Kabisa.
Hapa Nairobi tuliona Babu Owino.
Yes.
Tuliona Aladwa.
Yes.
Tuliona Aladwa ama tukuona?
Tuliona.
Tuliona Babu Owino ama tukiona?
Tuliona.
Tuliona Sifuna.
Yes.
Hapa Nairobi tusemeni watu wetu lazima wawekwe kwa bipartisan committee.
Na tutaanza committee ianze hapa Nairobi. Maandamano ilikuwa Nairobi ama Kisumu?
Nairobi.
Bipartisan committee members tuanze na Nairobi ndio tutengeneze mambo yetu. Ya mwisho. Sasa tuko kwa break. Na si ati tumeacha hii mambo. Tumepatiwa 7 days na baada ya siku 7.
Half time.
Baada ya siku 7 mtatuona tena hii town tukiandamana. Asanteni na Mungu abariki.
MDD. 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 Vijana power. Mimi kama msichana nasema tuko tayari venye baba amesema ako tayari, lakini ikuwe ni tayari ya kusaidia vijana. Vijana power.
Power.
Nchi yetu ya Kenya vijana wanaangamia, vijana wengi hawana kazi. Unga ikiteremka, mimi nasema vijana wapate kazi. Na pia naomba serikali, kuna vijana wetu bado wako ndani na walienda kutetea haki yao ili wapate kazi. Naomba vijana wale walifungwa na touting, wamewekelewa ni touting, tafadhali muangalie muwatoe. Na vijana wengi ni wa Embakasi, tafadhali vijana wa Embakasi wawachiliwe. Vijana viva!
Viva!
Vijana viva!
Viva!
Na sisi kama vijana tunasema raundi hii hatucheki na mtu, kwa sababu saa zile kitu inatakikana ni vijana wanafanya nini? Wanaenda. Kwa hivyo sisi tunaomba na sisi tuko watulivu. Baba akisema right, sisi kama MDD tutafanya nini? Tutaenda right. Akisema left, sisi kama MDD tutasema nini? Mwisho kabisa natuma ujumbe kwa waheshimiwa. Waheshimiwa, tukue na heshima. Nyinyi mumeajiriwa, mnapata mshahara na bado mnaongea vibaya. Wananchi wa Kenya wametulia, hawana mshahara, na nyinyi pale mkienda mnapiga vifua. Tafadhali viongozi, muone vile mnaongea. Huyo sijui anaitwanga Gishungwa, sijui Machungwa, tafadhali ongea vizuri. Sisi kama vijana na Osoro sijui Evans, ongeeni vizuri, tunasikia vibaya sana.
Ya mwisho, eh? Mimi nataka kuongea on behalf of the slum fraternity. Wale watu wenye wanaishi kwa slum. Na kwa sababu mapolisi walipewa budget yao independently, na wao ndio walikuwa wanarusha mateargas kwa manyumba za watu huko Mathare. So many families have been affected. Wewe Bwana Koome, kwa ile ukali yako, chukua vijana wako mrudi Mathare, the same place penye mlienda kupiga vijana. Wale watu wenye waliumia, wale watoto walipigwa na mateargas wakaumia, wale watu wa media, sana sana wale wenye tumeona wameumia mauso zao. We want to see at least as one way, kama one step ya kuweza kuleta peace Kenya, hawa watu wameweza kuchukuliwa at least their life very seriously. Kwa hivyo matibabu ya hawa watu iweze kuchukuliwa serious. And lastly, to the people wenye wanafanya mabiashara hapa Nairobi, saa hizi biashara zenu ziko kwa mkono ya Kimani Ichung'wah na ile kamiti yenye itachaguliwa na Raila Odinga. Kama biashara zenu zitarudi kukuwa affected na maandamano tena, mlaumu hao watu. Sio sisi. Sio sisi, ni wao. Sio sisi, ni wao. But sisi tukiambiwa ni left, left. Tukiambiwa ni right, right. Na wenye wako na hiyo key ni hao watu. Kimani Ichung'wah, watch your mouth. Saa hizi hatutaki ma side shows, we want to see leadership. Na ile haki ya media wapewe. Thank you.
MDD.
Nchi yetu.
MDD.
Nchi yetu.
Aya, good afternoon, ladies and gentlemen. Mbele yenu ni members wa Movement of Defense for Democracy, MDD Nairobi chapter. Today we want to talk about postponement ya mambo ya maandamano. Now I will read it in English. We acknowledge the importance of the recent announcement temporary truce between Azimio leadership and the Kenya Kwanza leadership. We, the MDD Nairobi chapter, wish to state as follows. We have temporarily halted our operations in Nairobi pending the 1 week grace period that our patron, Honorable retired Prime Minister Raila Amolo Odinga. However, we keep monitoring the situation as it unfolds. Should there be no need, we will swing into action with military precision. Nairobi being the capital city, we as MDD Nairobi chapter wish to remind the business community that we are pro-peace and pro-economic development. We are pro-peace and pro-economic development for our county. For our county and development. We therefore support the gradual economy recovery path that we shall experience this week. We urge the law enforcement agencies And the criminal justice system to unconditionally release any of our members who might still be held behind bars for any MDD related cases. We urge all our members across the country to stay put as we observe and approach the current state of affairs. Equally, MDD Nairobi chapter wishes to fully support the process. To the religious community, we pray and hope, we pray and believe that our Muslim brothers and sisters are going through their Ramadan peacefully as our Christian fellows wait for their Easter holidays. We thank our supporters who remained steadfast with us during the 2 weeks liberation struggle that was majorly a success. Finally, as MDD Nairobi chapter, we are a peace-loving patriotic organization that knows no harm does no harm means no harm. Thank you and God bless you.